Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nahodha wa Simba John Raphael Bocco ameweka rekodi ya aina yake katika michezo iliyopita nafasi ya kuifungia timu yake, kwani mechi zote alizofunga Simba ilishinda mabao matatu. Bocco ambaye msimu uliopita alitupia mabao 14 na msimu huu ameambia vyombo vya habari kuwa atafunga mabao mengi zaidi ya hayo. Alianza kwa kusuasua kutokana na kusumbuliwa na majeraha na alifungia bao lake la kwanza kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Katika mchezo huo aliocheza uwanja wa Mwadui Complex, Bocco alifunga mabao mawili na bao la tatu likifungwa na Meddie Kagere na kufanya Simba ishinde mabao 3-1. Pia mchezo wake dhidi ya Singida United, kama unakumbuka, Bocco alifungia timu yake na ilishinda bao 3-0. Pia kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Mwadui, Bocco alifungia bao moja na kuiongoza Simba kushinda mabao 3-0. Hakuishia hapo, mchezo wake dhidi ya African Lyon ambao ulipigwa kunako uwanja wa Arusha pale Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, ambako pia mabao mawili katika mchezo huo alitupia kambani ambao ulikamilika kwa mabao 3-0. Aliendeleza rekodi hiyo baada ya kuwatangua mabosi wake wa zamani, nazungumzia Azam Football Club na Lambalamba wa Azam. Simba ilishinda mabao 3-1. Rekodi hii haijawekwa na nahodha yeyote Bongo kwa sasa. Bocco mpaka sasa ana mabao 7 huku timu yake ikiwa imefunga mabao 38 ikiwa nafasi ya tatu na pointi 45. Azam wapo nafasi ya pili na pointi 50 wakiachwa nyuma na wapinzani wao Young Dar es Salaam Africans ambao ni vinara wenye pointi 61. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi ni kuhusiana na rekodi aliyoiweka John Raphael Bocco akiwa ni kapteni pekee kutoka Tanzania na Bongo kwa jumla kuweza kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na mchezo wote anaoanza kufunga ama atakaofunga lazima Simba washinde magoli matatu ama zaidi. Hii ni moja kati ya taarifa zinazozungumzwa zaidi, lakini Bocco ikumbukwe ni Mtanzania ama mchezaji wa Kitanzania pekee aliweza kutimiza magoli zaidi ya 100 katika kuchezea ligi zote za nyumbani bila kutoka, akitokea Azam ambako aliweza kuipandisha daraja na kuweza kusonga mbele zaidi pale ambako alitengeneza historia kubwa ya kutoka Azam kuelekea Simba akiwa anazungumzwa kati ya watu ambao wasingefanya vizuri, lakini baada ya kuelekea Simba Sports Club amekuwa ni mwiba wa kuotea mbali. John Raphael Bocco, captain, lakini pia mchezaji wa zamani wa Azam Football Club, miongoni mwa wachezaji aliyekuja vizuri na sasa yuko vizuri pia. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekuletea taarifa hii kupitia Dream Online TV. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zimejiri Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele, alafu utakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Hii ni sehemu yako sahihi, ikiwa ni kituo pia ambacho kinapatikana Tanzania, lakini pia unaweza kupata taarifa ukiwa sehemu yoyote ile kupitia simu yako mkononi. Ni wewe, ni rahisi tu. Ingia katika YouTube yetu, hakikisha unaandika Dream Online TV, lakini pia tembelea Instagram yetu kwa ajili ya maelekezo zaidi at Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, wakati mwema watazamaji taarifa zingine mbalimbali. Asante.